Levo, rafiki yangu na kakangu, na niwashukuru sana waandishi wa habari kwa ujio wenu mkubwa.
Naam.
Tuwapongeze na tuwashukuru sana kwa ajili ya uwepo wenu hapa.
Ndio.
Ya, ninayezungumza hapa ninaitwa ndugu Robert Rwezaura, ni mwalimu lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya biashara na uchumi, namaanisha professional yangu na maandiko yangu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa maana ya elimu yangu, kwa maana background ya darasani. Ya, nimepata kuwepo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kozi za biashara kwa maana ya BCom, lakini pia kwa maana ya MBA na kuwa mkufunzi katika vyuo mbalimbali, vyuo vikuu, na kujikita katika masuala mazima ya elimu kama mdau mkuu wa elimu.
Ndio.
Na leo tumefurahi sana kuwa na rafiki yetu, ndugu yetu Baba Levo. Mimi najua Baba Levo, lakini katika kuzungumza naye aliniambia anaitwa Clayton Revocatus Chipando, jina gumu kidogo hivi ya, lakini ndo jina lake, na tukazungumza, akaniambia niingia darasani. Labda nielezee shule yetu ya ambayo anajiunga nayo. Sisi tunaitwa Brothers Academy, na Brothers Academy ni shule ambayo imepata usajili chini ya serikali kupitia taasisi ya elimu ya watu wazima, ambayo wao ndio wana mamlaka mandate ya kuratibu, kusimamia, kuendesha masuala ya elimu kupitia mfumo huria na masafa au kupitia elimu mbadala. Na kama serikali wao pia wametoa fursa kwa wadau, kwa maana ya wadau wa elimu wenye uwezo wa kimiundombinu, wenye uwezo wa material kichwani, lakini ambao ni professionals ambao wanaweza kufuata taratibu za namna ya kuanzisha na kusajili na kuendesha elimu kupitia mfumo huu huria na masafa.
Mwaga sifa za Brothers ndugu yangu.
Yeah, na
Unawasifia sana serikali tajiri.
no, lazima tuwaeleze Brothers Academy imepataje kuoperate, ndo maana yetu.
Mwaga sifa. Sasa hiyo ndugu yangu. Waambie. Mwaga sifa Brothers Academy kuna nini mle ndani? Ndani ya Brothers.
Yeah, nikushukuru sana. Nilikuwa najaribu ku drive attention kuelewa Brothers Academy watu wa aina gani, na tumeeleza hivyo ili tueleze kazi tunayoifanya. Brothers Academy sisi tunatoa elimu kwa njia huria, kwa maana kwamba tunajishughulisha na watu ambao hawajawahi kusoma elimu ya sekondari, kwa maana walishia darasa la saba au walisoma MEMKWA au walishia darasa la tano au walisoma kwa namna yao, lakini hawajawahi kwenda sekondari. Hiyo ndo kazi yetu kubwa, kwa maana kwamba tunafundisha elimu ya sekondari kwa muda mfupi. Tunatumia miaka 2 kumaliza kidato cha nne. Ina maana mwaka wa kwanza mtu anafanya mtihani wa kidato cha pili. Huko nyuma ule mtihani uliitwa QT, kwa maana qualifying test, lakini huu ni mwaka wa pili sasa, huo mtihani umeondolewa. Badala ya kufanya QT sasa hivi mtihani unaofanyika ni mtihani wa kidato cha pili, mtihani wa upimaji wa maarifa wa kidato cha pili ambao unaitwa FTNA, kwa maana ya Form 2 National Assessment. Huo ndio mtihani unaofanyika na ndio mtihani rafiki yangu utakaoanza nao kufanya mwaka huu huu, then mwaka unafanya form 4, mwaka unaofuata ule wa tatu unafanya form 6, mwaka wa nne uko chuo kikuu. Sasa sijajua kama utaomba mkopo bodi ya mikopo loans board au utafanyaje?
Yeah.
Lakini ndicho kitakachofanyika. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa njia hiyo. Hiyo ni program namba moja. Namba mbili, maana kwamba akishamaliza mtihani wa form 2, mwaka unaofuata anafanya mtihani wa form 4, na mwaka wa tatu anafanya mtihani wa form 6, then anaenda zake kukutana na masuala ya TCU na vyuo vikuu. Programu ya pili ni kwamba tunafundisha vijana ambao walipomaliza form 4 hawakufanya vizuri. Maana yake kwamba kuna msamiati huko mtaani kuitwa kurisiti, resiters. Kwa watu wa lugha unaposema kurisiti maana yake ni kwamba
Mtu aliyefeli anarudia. Faza utaenda mbali sana. Twende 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 Faza.
kwamba anarudia mtihani wa kidato, kurudia mtihani wa kidato cha nne.
Muda hamna utajiri, tumalize twende. Yeah.
Lakini pia tunafundisha wale ambao wanarudia pia mitihani ya kidato cha sita. Kwa maana kwamba tuna waliofeli form 4 tunafundisha, waliofeli form 6 tunawafundisha, na wote wale wanaitwa resitters.
Yeah. Yeah.
Nje hapo tunafundisha kidato cha tano na cha sita kwa mwaka mmoja.
Yeah.
A level kwa mwaka mmoja, combination zote. Tunachotaka awe na credit tatu peke yake. Hizo credit zisiwe za masomo ya dini.
Isiwe masomo ya dini, yale masomo yote, masuala ya kubalance sio hoja yetu. Njoo una physics, Kiswahili na bookkeeping, utafanya mtihani wa form 6 na unaingia chuo kikuu. Ndizo kazi tunazozifanya zilizo kubwa, lakini zaidi ya hapo ni kwamba kama kuna mtu anakwama njiani form 2, wale waliofeli tunawapa nafasi, kwa maana kwamba tunao darasa la vijana waliofeli form 2 na wanasonga mbele. In short, tunazo programu kama tatu kubwa.
Yeah.
Elimu ya sekondari kwa muda mfupi ambayo anasoma form 1 mpaka form 6 ndani ya miaka 3, ina maana form 1 mpaka form 4 ni ndani ya miaka 2, alafu form 2 ni mwaka mmoja.
Yeah.
Hiyo ndio program kabambe tuliokuwa nayo, na wanaorudia mitihani. Hizo kozi kama tatu tu, wanaorudia mtihani form 4, form 6, wanaosoma elimu ya sekondari kwa muda mfupi.
Okay.
Nje ya hizo tunazo kozi za lugha. Tuna English course. Sasa hivi ulimwengu ni mawasiliano. Watu wanaenda China, watu wanaenda South Africa, watu wanaenda Dubai, wanaenda Kenya na Uturuki.
Yeah.
Lugha, huwezi kuwa na fedha alafu uite mtu akutafsirie. Brothers Academy tunazo program. Mwisho ni kwamba tunazo program za kompyuta. Ukiangalia ndugu zetu hawa, hamna watu wanaotembea na mafaili.
Yeah.
Ni vitu viko kidigitali zaidi, kwa maana kwamba watu wanahifadhi documents zao katika masuala mazima ya kompyuta, kwa maana ya kudigitalize. Hizo ndo program tunazozifanya, lakini nje ya hizo tunazo kampasi kuu mbili. Tupo Dar es Salaam maeneo ya Banana pale katikati ya kilima cha gereza la Ukonga, lakini pia tunapatikana Mbagala Kichemchemu mkabala kabisa na kituo cha watoto yatima kinaitwa Jeshi la Wokovu. Tuko pale. Tunawahudumia vipi watu walioko mbali? Wale ambao ni vijana wa kawaida wanaweza kukaa hostel, tunazo hostel kwa ajili yao. Lakini nje ya hapo tunazo program za VIP, kwa maana kwamba wapo watu wana fedha zao, wana exposure zao, wana ratiba zao, wana majukumu magumu kiasi kwamba kufika Brothers Academy asubuhi mpaka jioni, ratiba hiyo hana na anataka kusoma. Kwa tunazo program ambazo ni VIP, tunamhudumia mtu popote alipo, kwamba anaweza akawa yuko, sisi tuko Dar es Salaam, lakini anasema niko Kigoma, nipo Bukoba, niko Mwanza, nipo Dodoma, anataka kusoma.
Yeah.
Tunampatia utaratibu wa kumhudumia popote anapokuwa. Na ndugu yangu ni kwamba pamoja na kwamba utafika Brothers Academy na kuanza masomo, lakini utapata huduma popote utakaposema nipo, ukiwa nyumbani kwako Dar es Salaam, ukiwa kazini kwako Dodoma, ukiwa nyumbani Kigoma, huduma itakufuata popote.
Yeah.
Ukiwa Dar es Salaam, uliniambia pia utapenda kuwa darasani sana, kuja darasani live, labda iwe mambo yamekuwa magumu, itaitiwa, unafundishwa.
Yeah.
Hii tunaifanya kwa ndugu yetu Baba Levo, lakini pia tunaifanya kwa Watanzania wote mahali walipo, kwa maana kwamba tunatoa VIP service popote alipo.
Wote.
Tusipoteze muda, ni kwamba wanaotuangalia sasa wanaweza kufanya maamuzi kwamba tunaenda kujiunga Brothers Academy. Niwakumbushe tu Baraza la Mitihani wameweka utaratibu kwamba toka tarehe 1 Januari usajili umekwisha kuanza, na usajili huo unafika kikomo tarehe 28 mwezi wa pili kwa malipo yasiyokuwa na penalty. Tutakapoingia tarehe 1 mwezi wa 3 mpaka 31 mwezi wa 3 watakuwa wanafanya usajili kwa malipo yenye penalty.
Yeah. Yenye penalty, sawa. Na hapa nisaidie kutaja namba za simu za mtu ambaye anataka kujiunga na Brothers Academy au anataka kuingia.
Yeah, kwa hiyo
Baki nimeambia una shule pia za sekondari.
yes, yeah, yes, Brothers Academy unaweza, tunapatikana kwa 0717
Inaitwaje shule ya sekondari? 0717 280
280 669.
669.
Hiyo ni namba za huduma, ukipiga unapata Brothers Academy. Ni kushukuru kwa kutukumbusha Brothers Academy, pamoja na kwamba tunafundisha hizi huduma za wanaorudia mitihani, elimu ya sekondari kwa muda mfupi, Brothers Academy tunayo shule nyingine inaitwa Beni Habati Secondary School.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni shule ya vijana. Sasa hiyo Baba Levo huwezi kusoma pale.
Inaanzia darasa mpaka okay.
Hiyo ni kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4, ni O level.
Okay.
Na kwa wale ambao wanatamani kuijua hiyo shule, bado usajili tunapatikana Dar es Salaam hapa hapa, maeneo ya Kivule.
Iko sehemu gani?
Wanaoandika waweza kuandika. Namba ya usajili ni nekta ya usajili.
Acha namba ya usajili naye tajiri. Wewe namba ya usajili ni mtu akisha Google sataona. Iko Kivule, ziko Kivule.
Ipo Kivule Dar es Salaam.
Namba ya simu ni 07 na yenyewe kuwapata
Ya Beni Habati ni 0677
0677 44 88 98.
44 88 98. Hiyo ni shule ya Ben Habart kwa O level form 1 mpaka form 4 ya vijana wadogo, sio umri wetu.
Okay. Haya, asante.
Karibu sana.